This is not the best time to quit, be it in marriage or in business. Before you quit, jiite kamkutano, ujiulize, mimi mwenyewe where am I going wrong? One, tuseme if it's your marriage, you must reflect on yourself na uache kusema ni huyo, useme ni wewe. Whatever now you are accusing that person of, you replace, sasa ujiaccuse. Then from there utapata answer ya ndoa yako na hautatupa ndoa yako haitapotea, sababu utafanya mambo ifaavyo. Kama sasa utaacha kupoint fingers to your partner. Then in business, before you call it quits, first sit down with your mind, reason. Kitu ya kwanza ni nini ufanye ndivyo hii biashara ikuje kuanguka? Does it mean nilitoa capital kwa biashara yangu nikaenda nikaweka hiyo capital pahali pengine? So is it the reason I'm not making sales, or is it the reason biashara yangu inaanguka? The other thing lazima ujiulize, am I the one who is not available in my business such that wewe hujuangi ni nini kinaendelea? You are just available, you are just complaining, hakuna biashara, hakuna biashara. Lakini ukiulizwa haukuangi kwa biashara zako, ati uliachia mtoto wako ama uliachia sister zako ama uliachia professionals. Wacha nikuambie, some decisions hakuna mtu mwingine mwenye anaweza zimake other than you and you individually. So you have to be there, you have to ask yourself whether you are there, sababu utakuta wakati umeacha some policies in a company, no one is ready to violate. Maybe to solve this issue for the customer, for it to be a win-win situation. Kila mtu anakuogopa, so all the policies will be rigid, no change can be made sababu wewe ulisema. Na maybe tuseme ni customer amekuja kwako kwa duka na amekuwa kuwa customer kwa muda mrefu, amesema aje, na pale chini hizi nguo zenye unaniuzia kuko na mtu ananikatia 100 kwa hii suti yenye nauza 5,000. So na sababu nabeba suti nne, nabeba suti tatu, unaona maybe ulikuwa unakula faida ya 3,000. So wewe ukiwa boss unaweza kata shilingi 300 na bado remain na faida and you keep the pot boiling and you maintain the customer. But now sababu umeachia watu, some decisions they cannot make, sababu hata hujui the environment yenye ilikuwa or maybe the condition yenye ilikuwa ndivyo huyu customer aweze kuhama ama akuwe nini. Lakini kama ni wewe, at least kuko na vyenye ungefanya kwa njia ya nini uangalie vizuri uone vyenye itakuwa a win-win situation. So mimi nasema aje, before you quit, kindly evaluate where there is anything better you can do to avoid quitting. Haujui kwenye unaenda, na remember hii kazi yenye una quit, hii kazi ni kosi yako. Mmejuana na suppliers, mmejuana na customer, mmejuana na landlord, umejua product. Sasa huku kwingine kwenye unaenda, unaenda wapi? Na hujui kama saa hii kuko na mafuriko, nyumba, biashara yako ni Mungu amekusaidia, haijaguzwa na mafuriko. So kabla ya utoke, jiulize ni nini ilienda kombo. Sababu zingine unakuta supplier amekusupplyia vitu mbaya, so that is why haziendi. Na maybe kama ungekuwa hapo utoe tu ka kitu kadogo, ama uambie customers wakununulie, utaenda ukiwadai nini nini nini, ungejua vyenye ungefanya na uweze kusalvage the situation. Otherwise sasa uko kwa biashara, sasa wewe una complain kubaya, uliachia biashara yako mtoto wako ama sister yako, na saa hiyo sister yako ndio wakati hot hot ya wewe kuoleka. Msichana wako naye ndiye ako adolescent, anaongelesha customer vyenye anataka, ana shida kwa Netflix na hizi earphones. Before you call it quits, first audit why your business is going down.